Ambilikile, nasikitika sana kukwambia maneno haya, lakini pia naomba radhi kama nitakuwa nakukosea.
Sawa, mimi nakusikiliza kipenzi changu.
Ni kwamba kuanzia leo sitokuwa na wewe tena kwenye mahusiano kutokana na baadhi ya vitu kushindwa kunihudumia. Hivyo basi mimi na wewe tutabaki kama marafiki. Isitoshe, tukikutana njiani tupeane salamu tu. Sawa kijana, nafikiri tumeelewana, naweza nikaenda.
Lakini Chaudele, mimi nimekukosea nini? Ni kitu gani ambacho nimekufanyia mpaka nikawa nakosa kwako? Nini? Nimekufanyia nini mimi Chaudele? Mbona unanikatili? Ama kosa langu kukupenda? Sawa, haina shida, haina shida mama. Mimi nimekuruhusu, mimi nimekuruhusu uende, nimekuruhusu mama, nenda, nenda popote pale ambapo wewe unapotaka, lakini kama ulivyosema ya kwamba tubaki kama marafiki, no, mimi siko tayari kubaki na wewe kama rafiki, ingali ya kuwa ulikuwa ni mpenzi wangu. Kama umekubali kuondoka kwangu, tambua ya kwamba wewe si rafiki tena wala sio mpenzi tena, ni zaidi ya adui. Kwa hiyo nikikutana na wewe nitajifanya kama sikujui, yaani kama hatujawahi kukutana sehemu yoyote ile. Na kuahidi sitakufahamu, kwa maana nilikuamini na isitoshe nilikupenda sana Chaudele. Nenda umsalimie huyo uliyempata mwenye pesa zake, ambaye anakujali kwa kila kitu. Mimi nimeshindwa kukujali kwa hiki kichache. Go.
Kaka, nimechoka, nimechoka na nimechoka. Unataka nini katika maisha yangu? Kaka, unataka uniache peke yangu duniani? Nitabaki na nani? Kama mpenzi wako anakuchukia, usijali, mimi nipo. Kwa nini nakuchukia wakati mimi mdogo wako nipo? Kakaangu, usijali, nitakaa na wewe bega kwa bega. Kama mimi mdogo wako hapa nipo duniani, basi wewe usiumie kwa ajili ya Chaudele. Sipendi kukuona mpweke, jua mimi naumia. Wai, sipendi kukuona kakaangu kitoa hata chozi.
Mdogo wangu Lusekelo, hata mimi nakupenda tena, nakupenda sana, nakupenda mdogo wangu, nakupenda mno. Ila.